16 Pro Max, rangi mpya sasa hivi kabisa, rangi pendwa kama unavyoona, simu ziko za kutosha, bei ni rafiki kabisa, na sisi tunaaminika kwa bidhaa bora kabisa, sababu kama unavyoona bosi wangu huyu ameshanunua simu hapa zaidi ya mara 60, yani siwezi kuhesabu. Kwa hiyo ili upate kilicho bora, karibu Nengatronics. Bei zetu ni rafiki kabisa, tuko Sinza kwa Remi. Bwana, rangi yako noma sana tajiri. Watu wanaweza jamani, watu wanaweza. Hivi vitu sio mpaka Marekani wapi, hapa ni Sinza kwa Remi Nengatronics.
Kwako umepata hasara kubwa sana.
Karibu Nengatronics Sinza kwa Remi, ujipatie bidhaa bora kabisa, wala hakuna foleni.
Ndio maana unaambiwa sisi wafanyabiashara bora mtu asahau change kuliko wewe umzidishie change.
Jombo limenyooka jamani, kama unavyoona ni iPhone 16 16 Pro Max.
Mimi kama wafanyabiashara wenzangu, yani nawaonea huruma, na ukiacha tu wafanyabiashara wenzangu, kama binadamu wenzangu, kama Watanzania wenzangu, nimewaonea huruma sana kwa sababu maandamano yani ilikuwa yani haihusiani na wao kwenda kuwavunjia vitu vyao.
Kinamba namba wakubwa, zinapendeza.
Mimi najiuliza, yani hayo maandamano yani imekuweje vipi mpaka watu wanavunja, watu wamevunja masheli, watu wamevunja maduka, kama hivyo BILLNASS kavunjiwa duka lake la simu. Umeona JUX kavunjiwa duka lake la nguo, watu wamechukua nguo. Sasa mimi najiuliza, hayo maandamano ya uhuru au ya amani inahusiana vipi na kuvunja mali za watu, mali za umma? Yani inahusiana vipi? Kiukweli mimi sijapenda kama binadamu, kama tuseme Mtanzania mwenzao, mimi sijapenda. Au mimi kama mfanyabiashara, kwa sababu leo kimakuta wao, kesho kitatukuta sisi wengine wafanyabiashara. Na watu wamepata, yani watu wamepata hasara kubwa mno. Yani haya maandamano kiukweli watu wamepata hasara. Kila mtu kapata hasara anavyojua yeye. Kuna watu ndio wamepoteza ndugu zao. Japo wanasema sijui huyo JUX, BILLNASS ni watu wa CCM. Sawa, ni watu wa CCM. Kuna wengine mbona kuna sana wengine watu wa CCM. Iweje iwe wao? Unajua hapo napo katikati hapo huenda kuna kitu. Umeona eh? Hatuwezi jua. Japo wananchi wenyewe ndio wanajua. Huenda labda mtu ana makasiriko na hao watu. Kwa sababu yani ukiangalia tu hivyo mtu yani kiakili tu, yani tuseme kifika tu, yani kiakili tu uwezi yani mtu from nowhere tu ukaenda kumvunjia mtu duka lake. Umeona? Kwa hiyo Tanzania tubadilike, tubadilike, tuishi kwa amani na furaha. Makasiriko sio mazuri, kwa sababu hapo tukiachana hivyo tumeingia hasara kubwa, sio tu ya ni sisi wa Tanzania ndio tumeingia hasara. Ilifikia stage mpaka mtu tuna vitu vingine tunashindwa kuvifanya kwa sababu ya maandamano. Kwa hivyo
Yes, kutokana na maandamano ambayo yameweza kutokea katika siku ya uchaguzi, msanii BILLNASS ambaye ni msanii wa hip hop, pia ni msanii ambaye amekuwa akijihusisha na biashara kama kuuza simu na mambo mengine ya electronic. Tunamjua kwamba ana duka linaitwa Nenga Electronic ambalo lilikuwa linapatikana maeneo ya Sinza. By the way, mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba BILLNASS ni moja ya msanii ambaye ameweza kupata hasara kubwa. Nikizungumzia hasara kubwa, anazungumzia kwamba baadhi ya waandamanaji ambao walijitokeza siku hiyo ya uchaguzi mkuu waliweza kuvamia ofisi yake ambayo ilikuwa na mzigo mpya, wakidai kwamba alikuwa ameingiza simu mpya aina ya iPhone 17, iPhone 17 na 16 ambazo zimekuwa latest. Kama unavyoona kwenye video, ni duka ambalo limeweza kuchoma moto. Kama unavyoona raia wanatoka na simu, wanatoka na TV na redio, kitu ambacho kama kimeweza kumtia shoti. Ukiangalia gharama ambazo amekuwa akitumia ni zaidi over milioni 100. Ukizungumzia container la simu, ukiweza kupiga moja ya simu ni kama milioni 4 au 5 kasoro. Piga jumla duka lilikuwa na simu ngapi? Yes, maswali yanaweza kuwa mengi kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakishabikia mziki wa BILLNASS. Sababu gani ambazo zimeweza kumfanya mpaka waandamanaji wamfuate BILLNASS? Na kukumbusha kidogo, hapa nyuma BILLNASS alikuwa na kampeni ambayo inaitwa Suluhu ya Mtaa. By the way, ukiangalia maandamano yalikuwa yakilenga sana ambao watu wamekuwa wako karibu na hii hali ambayo ilikuwa ikiendelea. Tunaamini kwamba ni hasara kubwa ameweza kumkuta, ila moja ya kitu ambacho tunatamani tumuhoji shabiki yetu ambaye tuko naye karibu hapa. Dada, mambo?
poa.
Zungumzia hali kama hiyo, kama wewe ni mfanyabiashara ambaye unaweza kuwa umejipambania, umepata mradi wako na unakutana na hali kama hiyo unavyoona kwenye video, unaichukuliaje?
Da, kiukweli nimemwonea huruma kwa sababu huwezi jua mtu amepata hasara gani, na huwezi jua hizo hela yani zimemuingizia faida au zimempatia yani, unajua Kama mimi mfanya biashara imeniuma, kwa sababu yule ukiacha tu na mfanya biashara, mimi yule ni binadamu mwenzangu, ni Mtanzania mwenzangu. Kitendo kile walichomfanyia kimempatia hasara kubwa sana sana sana. Yaani isitoshe, yani watu wamepata hasara, lakini yeye katika wasanii waliopata hasara, yeye wa kwanza. Unajua iPhone unazijua mwenyewe bei zake. Umeona eh? Kiukweli Watanzania tubadilike. Tubadilike.
Yes, na nakumbusha kwamba BILLNASS ni moja ya mwanaume ambaye ameweza kuoa na mwanadada ambaye anafanya poa kwenye game la muziki, tunamzungumzia Nandy. Kipindi iPhone 17 inaingia, tuanze kwenye iPhone 16 zinaingia. Nandy aliweza kutamba nazo, iPhone 17 zimeingia, tumeweza kumwona hadi mtoto wao ana iPhone 17, hadi mfanyakazi wake ana iPhone 17. Maneno yanaweza kuwa ni mengi, je, ni kwa sababu zile tambo za mafanikio ndo zimewaponza au yale show off kwamba leo kila mtu kwenye familia na iPhone 17 zimewaponza. Mziki wa BILLNASS by the way ni mziki ambao ulikuwa ushaanza kupiga hatua, na moja mafanikio ya msanii ni pale tunavyoona msanii anafanya kazi na ile kazi inaweza kumpa endorsement, inaweza kumpa mtaji mwingine, yani kwamba unatoa hela kwenye game na unaamua kuwekeza kwenye biashara. Ndio kitu ambacho alikuwa akikifanya BILLNASS. BILLNASS toka zamani alikuwa anajulikana ni mtu ambaye amesomea mambo ya mechanics.
Kabisa. Na sisi tunaaminika kwa bidhaa bora kabisa.
Nikizungumzia mechanics ni mambo ya engineering toka zamani.
Sababu kama unavyoona bosi wangu huyu ameshanunua simu hapa zaidi ya mara 10, yani siwezi kuhesabu.
Kwa hiyo aliko bado alikuwa kwenye biashara yake katika moto wake.
Kwa hiyo ili upate kilicho bora, karibu Nengatronics.
Swali ni je, wasanii wa hip hop mmejifunza nini kutokana na hiki kitu?
Bei zetu ni rafiki kabisa, tuko Sinza kwa Remi.
Au wasanii wa Tanzania mmejifunza nini kutokana na hiki kitu?
Bwana, rangi yako noma sana tajiri.
Kwamba unaweza ukawa umeanza kupiga hatua kutoka ulikokuwa, ila kumbuka Watanzania wakikuchukia au wakikunyoshea kidole lazima utakubali.
Watu wanaweza jamani, watu wanaweza. Hivi vitu sio mpaka Marekani wapi, hapa ni Sinza kwa Remi Nengatronics. Karibu Nengatronics Sinza kwa Remi, ujipatie bidhaa bora kabisa, wala hakuna foleni.
Hii haijampitia BILLNASS peke yake.
Jombo limenyooka jamani, kama unavyoona ni iPhone 16 16 Pro Max.
Pia ukiangalia pembeni mfanya biashara mwenzake kama Juma Jux.
Kinamba namba wakubwa.
Juma Jux ni msanii ambaye kwa sasa hivi anafanya poa, tayari ishashika jina kuanzia Bongo na East Africa. Hila tunachokizungumza sasa hivi, ukiangalia kwenye video vizuri hapo, hilo glofa ni glofa ambalo Jux alikuwa ana duka lake maeneo ya Sinza karibu na Mark Juice. Watanzania hao vijana walioandamana hawajataka kuchukulia poa. Watu wamependeza, watu wamekula mabamba makali African Boy chini mguu wa kutosha. Hii ni chuki ambayo watu walikuwa nayo toka moyoni, kwamba walikuwa wanasubiri muda na saa ufike. Ukiangalia watu ni wasanii ambao wanafanya poa. Ukimzungumzia BILLNASS anafanya poa, ukimzungumzia Jux vile vile anafanya poa kuanzia international na zaidi kutoka nje ya Tanzania. Tunazungumzia ambaye mtu ana followers wengi kwa sasa hivi. Ukiachana na Diamond, mtu ambaye anafuatiwa kwa sasa hivi Bongo Bongo, lazima utamtaja Jux. Hii ni hasara ambayo kidogo imeweza kuwakuta hao kwa upande wa kiume. Bado sijajua wasanii wangapi ambao wamekutana nazo, lakini moja ya mastaa ambao video zao zinazidi kusambaa, tunamzungumzia BILLNASS, tunamzungumzia Jux. Comment yako wewe Mtanzania au wewe kijana ambaye unaitazama hii video, una ushauri gani? Je, unahisi kilichofanya mpaka Jux, kilichomponza Jux na BILLNASS ni nini? Tuweke comment hapo kupitia Wide Content Creator. Mimi naitwa New. By the way, unaweza kutupata kupitia Instagram,